Habari wapenzi watazamaji wa YouTube channel yetu ya Haswa TV. Kama mnavyofahamu, kila ifikapo siku ya Jumatano tunakuwa na kipindi chetu maalum cha Nyundo ya Haswa. Na Nyundo ya Haswa ya leo tumefika katika shirika la ActionAid hapa kanda ya Mafia, na tutazungumza na mratibu wa shirika hili kwa upande wa Mafia. Tutazungumza naye mambo mengi kuhusiana na shirika hili. Kwa hiyo karibu sana kuangalia na kujifunza. Karibu sana mratibu.
Asante sana, asante sana ndugu mtangazaji. Kwa majina mimi naitwa Mesiak Samuel Sharishoi, ni mratibu wa shirika la ActionAid katika wilaya yetu Mafia.
Tuzungumze kwanza, asante kwa kukufahamu, lakini tuende moja kwa moja katika kipindi chetu cha Nyundo ya Haswa, tufahamu ActionAid ni nini hasa.
Asante. ActionAid ni shirika la kijamii, tunaweza tukasema kwamba ni shirika la kijamii. Lilianza kama shirika la kimataifa, lakini sasa hivi tumesajiliwa kama shirika la tume comply na NGO Act kwamba sasa hivi ni shirika la Kitanzania ambalo lina bodi, lina baraza kabisa lina bodi ya wakurugenzi, lakini pia ni shirika ambalo lina wajumbe wa mkutano mkuu wanaotoka katika sehemu mbalimbali za nchi yetu ya Tanzania. Na shirika la ActionAid lilianza kazi zake hapa Tanzania mwaka 1998 na tulianzia eneo lile la Kigoma na baadaye tukatapakaa kwenda sehemu zingine za nchi kama Liwale, na baadaye tukaamua uongozi wa shirika likaamua kwenda kwenye wilaya kama Newala, Tandahimba na tukaenda Bagamoyo, tukaenda Mkuranga, tukavuka maji kwenda kisiwa cha Unguja na Pemba, tukaenda Chamwino na Singida, tukaja na hatimaye tukaenda Kilwa na hatimaye tukaja katika wilaya hii ya Mafia. Shirika la ActionAid ni shirika lililojikita katika kupunguza umaskini kwa njia shirikishi na kuhakikisha kwamba wananchi wanafahamu haki zao, ambazo pia katika tunaelewa kabisa kwamba moja ya chanzo cha umaskini ni uvunjifu wa haki. Na kwa maana hiyo basi shirika limejikita katika kutetea haki za kijamii, na haki hizo zinapatikana ni haki zote tunazozifahamu. Kwa mfano ni haki ya watoto kupata elimu bora na stahiki, ni haki ya watoto kutokupata vitendo, kuwa mbali na vitendo vya ukatili, ni haki ya jamii nzima kupata zile huduma za kijamii kama elimu, afya, maji, na ni haki pia kupata bei nzuri ya kuuzia mazao yao kama nazi, kama samaki na vitu kama hivyo. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba tuna maeneo ambayo tunayafanyia kazi kama shirika. Tulianza na maeneo ambayo hata sasa hivi tumeona baada labda tumeyapunguza. Kwa mfano kipindi cha nyuma tulikuwa tunafanya kazi kwenye eneo la ukimwi na virusi vya ukimwi, lakini sasa hivi hatufanyi. Lakini sasa hivi tumejikita zaidi katika harakati za kutetea haki za watoto, haki za vijana, haki za wanawake. Na tunajua kabisa kwamba ni nadharia ya shirika kuamini kwamba mwanamke akikombolewa, mwanamke akipata haki zake, jamii nzima imepata haki zake. Kwa hiyo sisi shughuli zetu zaidi kwa tunazozifanya haziwezi zikamwacha mwanamke, kwa sababu tunaelewa kabisa kwamba mwanamke akikomboka, jamii imekomboka. Na kwa maana hiyo basi niseme tu kwamba shirika letu la ActionAid tunaamini kabisa kwamba ushirikishwaji ndio nyenzo muhimu katika kuhakikisha kwamba jamii inapata nguvu ya kudai. Lakini kitu kingine ambacho tunaamini sisi kufanya kazi kwa ubia, kwamba hatuwezi tukawa wadau wa kimaendeleo ambao tunaenda moja kwa moja bila kufunganisha na wale wa Wale walengwa. Kwa hiyo tunafanya kazi kwa ubia na wadau mbalimbali, na ndio maana katika wilaya yetu ya Mafia unaona tunafanya kazi na vijana kupitia miduara yao. Tunafanya kazi na SAWAMA kama umoja wa wanawake wilaya ya Mafia. Tunafanya kazi pia na wadau mbalimbali wa serikali katika kuhakikisha kwamba changamoto zinazoisibu jamii yetu Mafia tunajaribu kutatua kwa njia mtambuka, kwa kutumia njia mbalimbali na pia katika kuwashirikisha wadau wote ambao wanaweza wakawa na tija katika kutatua hizi changamoto.
Tukisema turudi nyuma, umesema ActionAid imeanza mwaka 98, ni miaka 24, 25 sasa. Haujatuambia katika kisiwa cha Mafia imeanza mwaka gani, lakini huo mwaka ulioanza katika kisiwa cha Mafia, harakati zile mlizokumbana nazo, kwa sababu umelenga hapa hasa, umesema mnashirikiana na wanawake. Tunajua vile wanawake wa Mafia miaka 25 iliyopita, ama miaka gani hapa mlianza na mlikuwa wanawake mnawapataje kupata kuwapa hizi elimu?
Asante sana ndugu mtangazaji. Shirika la ActionAid katika wilaya ya Mafia tulifika mwaka 2007 na shughuli zetu rasmi tulianza kuzitekeleza mwaka 2008 na tukufika tu kwamba tulipenda tufike Mafia tufanye kazi kama eneo, lakini tulifanya utafiti. Kuna kitu kinachoitwa nasema kwamba tunafanyaga poverty margin, au tunasema kwamba tunafanya ile appraisal kupima kwamba ukubwa wa tatizo ukoje, yani umaskini ukoje katika eneo husika. Kwa hiyo tukajikuta kwamba kwa Mafia kulikuwa na uhitaji wa kufanya kazi kwa sababu jamii ilikuwa inapata changamoto mbalimbali. Kwanza mwaka 2008 tulipofika hapa tuliwakuta wavuvi. Kitu cha kwanza tulifanya kazi na wavuvi ambao hawajawa mobilized, tunaweza kwamba hawakuwa na umoja, lakini pia tuliwakuta wanawake ambao hawakuwa na sauti ya kudai haki zao. Ilikuwa ni changamoto kwa sababu wanawake mwanzoni mwaka 2008 ilikuwa ni ngumu wenyewe kwenda kwenye mikutano na kupaza sauti zao, lakini kwa kuelimishwa pole pole na kufahamishwa kwamba kufahamu haki haimaanishi kwamba ndio chanzo cha kuvuruga, kuleta mvurugano katika ngazi ya familia. Kufahamu haki kukusaidie wewe katika kufanya maboresho katika familia, kwa sababu tunasema kwamba tukiboresha familia tumeboresha kijiji, tumeboresha kata, tumeboresha wilaya na tumeboresha taifa. Na hiyo ilitupelekea sasa wao kushiriki kikamilifu, kushirikiana na shirika la ActionAid katika kutokomeza mimba za utotoni. Kwa sababu hali ilivyokuwa mwanzoni ni kwamba tatizo lilikuwa ni kubwa. Watoto wa kike wa wilaya Mafia walikuwa wanapata hizi changamoto za mimba za utotoni kwa sababu ya umbali. Kwanza shule walizokuwa wana kipindi hicho hakukuwa na hostel kabisa, ambayo ilipelekea shirika la ActionAid kujenga hostel ya Baleni kumpunguzia mtoto wa kike mzigo wa kutembea kutoka hatua moja kwenda nyingine kupata elimu, kwa sababu tulikuwa tunafahamu kabisa kwamba ni utafiti ulifanyika kabisa kwamba umbali huu ambao mtoto anatembea kutoka Banja kuja Baleni ni changamoto ambayo inampelekea yeye kuingia katika vishawishi. Kwa hiyo hiyo pia tukashirikiana nao na tukashirikiana na serikali katika kutambua hizo changamoto na kuzifanyia kazi. Lakini eneo lingine ambalo tunaweza tukasema kwamba kwa kweli tunashukuru ni kwamba sio tu, haikuwa tu kwenye eneo hilo la mimba, lakini ufaulu pia shuleni ilikuwa ni changamoto kwamba mtoto wa kike anajitambuaje, na mtoto wa kike kama mama yake hajajitambua ni gumu pia na yeye kujitambua. Kwa hiyo tukaanza sasa kuhamasisha wanawake kwamba mabadiliko ya kijamii hayawezi kuja siku moja. Ni lazima juhudi zifanyike katika kuhakikisha kwamba tunawajenga taratibu hawa watoto wapate elimu bora, kwa sababu mwisho wa siku ndio wao watakuja kuwa mabalozi wa kuboresha vizazi vilivyopo na vinavyokuja. Ndio wao baadaye wakipata elimu watakuja kuwa wamama na watakuja kuwa wabibi ambao baada kwa wao kuelimika tutakuwa tumebadilisha kisiwa cha Mafia. Lakini sio hicho tu, tulikuta enzi hizo ActionAid kufika hapa Mafia, Tulikuta vijana ambao au vijana wao wenyewe walikuwa hawaelewi nini utaratibu wa kufanya katika kudai haki zao, haki zao za kiraia, wao uwajibikaji wao, nafasi yao ya ushiriki katika ujenzi wa taifa ulikuwaje. Kwa hiyo pia shirika la ActionAid kwa kufahamu zana ya uwajibikaji na utawala bora, tuliweza pia kuwaunganisha vijana kuwa na midahalo ya kujadili juu ya uraia wema, jinsi gani ya kuwa raia mwema na ni jinsi gani ya kuwajibika na kuiwajibisha serikali. Na ndio maana ukijaribu kuangalia kwa sasa hivi level ya washiriki wa mikutano ya vijiji kwenye ngazi ya vijiji vyetu si tu kwamba imeboreka, lakini pia at least ile hamasa ya vijana wa mama kuoji imekuwa ni kubwa, kitu ambacho kipindi cha nyuma kilikuwa hakuna. Lakini kitu kingine, tuliweza pia kushirikiana na serikali katika kuboresha madarasa, sehemu za kujifunza na kufundishia. Ndio maana unaona kuna sehemu tulipeleka madawati, kuna sehemu tulijenga vyumba vya madarasa ambavyo hivyo vyumba vya madarasa vinatumika na wanafunzi, lakini tukaona kwamba haishii hapo kwa sababu tuko kwenye karne ya science na teknolojia. Sasa hivi tumekuja na modo kwa kushirikiana, kwa kuhamasisha, kushirikiana na serikali, tumekuja na modo sasa kwamba shule ni choo. Lakini tulivyomaliza hiyo kampeni ambayo imepata mwitikio na tunashukuru kwamba wadau mbalimbali waliitikia, serikali kwa kweli iliitikia, na kwenye hii kampeni. Sasa tumekuja na kampeni nyingine ambayo inasema kwamba choo ni maji, kwamba tusiishie tu kujenga vyoo, lakini vyoo viunganishwe na maji ili watoto wanavyoenda kujisaidia waweze kunawa mikono, ambao waweze pia kuondokana na magonjwa ambukizi ambayo pia yanasababishwa na uchafu. Kwa hiyo unaona ni kwa jinsi gani ambavyo tumeweza harakati zetu za kimaendeleo kwa hapa Mafia. Tusiishie tu hapo. Hali ya wavuvi tuliwakuta wavuvi hapa Mafia walikuwa hawana hata umoja. Tukawa na mradi ambao uliweza kuwasimamia wavuvi wakaunda umoja wao. Kuna vikundi karibu 14 vilisaidiwa, lakini vikundi viwili vilisaidiwa. Lakini ambacho leo tunaweza tukajivuna nacho ni Twende Kazi ambacho tuliwapa vifaa vya kuvulia, na mpaka sasa hivi wako kwenye hatua ya kumalizia, wameanza ujenzi wa ofisi yao ambao ni matunda ya kazi ya kuweza kuwaweka pamoja na kuweza kufanya shughuli ambayo imewawezesha pia kufikiwa na si tu ActionAid, lakini pia imekuwa rahisi kwa wadau wa kimaendeleo, serikali pia kuweka mkono wao katika kuwasapoti ili kufikia malengo tarajiwa. Lakini kingine ambacho tunaweza tukajivuna ActionAid ni kwamba mara nyingi tumekuwa tukifanya utafiti kwa sababu kipi ambacho kinatupa aina ya mipango yetu ni utafiti. Kwa hiyo tumekuwa tukifanya utafiti kwamba je, umaskini unapungua? Je, ni eneo lipi la umaskini ambalo linatakiwa lifanyiwe kazi? Kwa kipindi cha miaka miwili mitatu, kipindi cha miaka miwili iliyopita, tuligundua kwamba pengo kati ya kipato kati ya mwanamke na mwanaume, kwamba mwanamke anachangia sana kwenye pato la familia kwa hizi shughuli zisizokuwa rasmi, na anachukua muda mrefu katika kutekeleza hizo shughuli, lakini kwa mfumo wa kijamii na mtazamo wa kijamii hautambuliwi kwa sababu ya mila na desturi na utamaduni wetu ambao tumeukuta. Kwa hiyo tukasema sisi kama shirika la ActionAid, kitu ambacho tunachoweza kufanya kwa kazi zisizokuwa na ujira wa moja kwa moja ni kuhamasisha wadau mbalimbali kwamba ili kumkomboa mwanamke, mwekee maji karibu ili asitumie muda mrefu kwenda kuteka maji ya kufua, kupika chakula na kufanya usafi. Lakini pia shirika la ActionAid tukaona kwamba sio hicho tu, lakini ukimwekea dispensary huduma za afya karibu, kwa sababu ni utamaduni kwamba mama ndiye analea familia. Unakuta kwamba kama baba ni mgonjwa, kama mtoto ni mgonjwa, mama ndiye anampeleka hospitali.
wala sio baba. Sasa unakuta anatumia siku nzima kwa ajili ya hiyo shughuli, lakini akirudi shughuli za mapishi ziko pale pale. Kwa hiyo tukaona kwamba dispensary iwepo karibu, mashine ya kusaga iwepo karibu, lakini tukaja sasa kwamba sehemu nyingine ambayo inamchukulia huyu mama muda ni sehemu ya kupata nishati, kwamba nishati ya kupikia, nishati ya kuzalishia makulaji nayo imekuwa ni changamoto, kwamba mama anachukua muda mrefu kwenda kuokota kuni ambazo hata hizo kuni akija kuzitumia hazichukui muda mrefu kwa sababu ya teknolojia tulionayo sasa. Kwa hiyo tukaona kwamba wadau mbalimbali tukae chini tuhakikishe kwamba tunakuja na teknolojia mpya au teknolojia rafiki ya kumpunguzia mama makali ya matumizi ya kuni. Kwa hiyo ndio tukaja na majiko sanifu. Majiko sanifu ambayo wamama wenyewe wanasema badala ya kutumia kuni vipisi kama 10, sasa hivi wanatumia vipisi 4, ambao kama lundo moja ambalo walikuwa wanatumia kwa siku 2, sasa hivi wanaweza kutumia kwa siku 5 mpaka 10. Kwa hiyo ndio tukawa tunasema kwamba tuondoke na ule mtazamo kwamba umaskini unaoisibu jamii ya Mafia ni wa moja kwa moja. Maskini unaoisibu jamii ya Mafia ni kutokana na mitazamo, mila, desturi, lakini tuseme tu kwamba kuna hatua imepigwa, na nishukuru tu kwamba hata serikali kiukweli lazima nitoe shukrani sana kwa serikali kwa sababu wamekuwa ni washirika wetu wazuri. Yaani tumekuwa tukishirikiana na wao, wamekuwa wanafanya vitu ambavyo kwa kweli unaona kabisa kwamba bwana, hii ni kwa ajili ya maendeleo. Na mimi nitakuwa mtu wa kwanza kusema kwamba kisiwa cha Mafia kiendelee, kisiwa cha Mafia akiendelei. Kisiwa cha Mafia kinapiga hatua kubwa, ila wadau tunatakiwa tuongeze nguvu katika kuhakikisha kwamba kila mmoja ana wajibu wa kufanya katika kuifanya Mafia yetu kuwa ni sehemu nzuri zaidi ya kila mmoja kujivunia kuishi hapa. Asante.
Tumeona mafanikio ambayo mmepiga na changamoto ambazo mmezipitia. Tueleze kwa ufupi changamoto ambayo ni kubwa mliwahi kukumbana nayo katika kipindi ndio mnaanza kutoa hizi elimu za harakati za kupambana kwa wanawake na wavuvi, changamoto yoyote ambayo yaani ni changamoto kubwa ambayo mmekumbana nayo katika hichi kisiwa cha Mafia.
Changamoto kubwa ambayo tumekutana nayo kwa hapa Mafia, kiukweli na bado ninaweza nikasema kwamba ni changamoto moja kubwa, ni swala la kijiografia. Jiografia bado ni changamoto na imekuwa ni changamoto kwenye, niwe specific kwenye harakati za ukatili wa kijinsia dhidi ya watoto na wanawake, kwamba ukatili wa kingono ni aina tunaweza tukachukulia kwamba ni shambulio la kimwili ambalo linahitaji response ya haraka. Yaani kwa Kiswahili sijui response ni nini? Mwitikio wa haraka. Hasa kutokana na utaratibu wa kudili na hizi kesi. Kuna wakati unaona kabisa kwamba kisiwa hiki cha Mafia kiko pembezoni. Kwa mfano, labda mtoto amebakwa. Akibakwa, akipelekwa kwenye vyombo husika, moja kati ya ushahidi ule ambao unatakiwa kukusanywa, umeona hicho kitu, ni pamoja na mbegu za yule aliyemuingilia ambazo zifungwe alafu zipelekwe kwenye ofisi ya mkemia mkuu wa serikali. Sasa hapa Mafia ofisi ya mkemia mkuu wa serikali hamna. Kwa hiyo mpaka ipelekwe irudi inahitaji gharama. Sasa hiyo gharama mwisho mara nyingi inasababisha hizi kesi zichukue muda mrefu, au pia wadau husika wakate tamaa. Lakini sio hicho tu, wale wahusika wanaohisiwa kufanya hivyo vitendo, Inakuwa ni fursa kwao wakifanya hicho kitendo hapa Mafia, wakitoroka nje. Hiyo ni changamoto mojawapo unayosema kwamba sasa hiki ni kisiwa. Kwa hiyo mtu wakifanikiwa kutoka nje ya hichi kisiwa, ni gharama nyingi zinahitajika sasa kwenda kumfuatilia huyo mtu, na ni ngumu pia, inakuwa sasa ni ngumu kumpata kwa sababu akishatoka huwezi kujua kwamba sasa ameenda Dar es Salaam, ameenda Mtwara, ameenda Lindi na vitu kama hivyo. Lakini kingine ni mwali, kwamba kwenye harakati zetu za kimaendeleo tumejikuta sasa kwamba kwa sababu wengi wa watu huku wana uhusiano wa kidamu, kuna vitu vingine, kuna hatua nyingine inakuwa ni ngumu watu kusimamia haki zao kwa kuoneana aibu, kwamba nikifanya hivi nitakuwa nimemsema mtoto wa shangazi, nimemsema mtoto wa mjomba, nimemsema mtoto wa kaka, nimemsema mtoto wangu, mmoja kitu. Kwa hiyo hizo ni changamoto mojawapo ambazo tumekumbana nazo sisi kama ActionAid hapa Mafia. Lakini kitu kingine ambacho ni changamoto ni upashanaji wa habari, kwamba kwa kipindi kirefu sana habari za Mafia zilikuwa hazitoki wala kuingia. Kwa hiyo imejikuta sasa kwamba Mafia nayo imetengwa kihabari, kiasi kwamba kama habari za Mafia zingekuwa zinatoka kama za sehemu zingine, ingekuwa ni rahisi sana kwa wadau kuifahamu Mafia na hatua pia stahiki za kimaendeleo za haraka juu ya mambo fulani fulani yanayoibuliwa kuchukuliwa hatua. Lakini kingine ambacho sisi kama ActionAid tumekumbana nazo, tunaona kama ni changamoto, ni hatuwezi tukasema kwamba rasilimali hazitoshelezi na haziwezi zikatosheleza, lakini jinsi ambavyo tunaenda kwenye jamii tunatamani sana kuwa na rasilimali nyingi ambazo zingesaidia katika kujibu baadhi ya kero, lakini kutokana na ufinyu wa bajeti nayo inakuwa sasa ni changamoto, lakini siku hadi siku tunaendelea kuifanyia kazi. Kuhusu mapokeo, kiukweli niseme tu kwamba tunashukuru sana kwa jinsi ambavyo watu wamelipokea harakati za shirika la ActionAid kwa hapa Mafia. Kwa sababu kitu cha kwanza ambacho tumefanya ni kukaa na wadau, kuwaeleza dhamira yetu kama shirika, malengo yetu, matarajio yetu, na tukawashiriki na wakaamua kushiriki kikamilifu, kwamba kila hatua tuko nao bega kwa bega. Kwa ule uwazi, ule uwajibikaji umetusaidia sisi na wadau, yani umesaidia shirika kupata mapokeo mazuri kwa kupata mapokeo mazuri kwa walengwa wetu ambao tunawafanyia, ambao ni jamii ambao tunaifanyia kazi hapa Mafia. Kwa hiyo kwa kweli nitangulize tu shukrani pia kwamba tumekuwa pia tukipata support kubwa sana kwa serikali, na kwa sababu ofisi ya maendeleo ya jamii kama mlezi wetu, tumekuwa kwa kweli karibu nao katika kuratibu wa shughuli zetu, ili kusaidia tu kuhakikisha kwamba maendeleo yanapatikana na kuhakikisha kwamba hizi rasilimali chache ambazo zinapatikana zinawafikia walengwa. Asante sana.
Kwa kumalizia, umezungumza hapa changamoto ambayo kubwa katika changamoto zinazowakabili ni ukatili wa kingono. Kwa upande wenu nyinyi ni wadau ambao tayari mnaaminika katika kisiwa cha Mafia, mmechukua hatua gani za kuwasaidia wananchi wa wilaya Mafia, hasa wale wahanga ambao ama wanakumbana na hili tatizo katika kutoa ushuhuda?
Kati ya vitu ambavyo sisi kama shirika tumefanya katika kukabiliana na vitendo vya ukatili dhidi ya watoto, kwanza, kitu cha kwanza ni kutoa hamasa, lakini pia ni kuhakikisha kwamba kuna kuwepo na mjumuiko wa wadau ambao wanahusika moja kwa moja katika kulivalia njuga hili swala, kwa sababu sisi kama shirika ni asasi, na moja kati ya shughuli kubwa ya asasi yoyote ni kutoa elimu na kufanya kampeni kwa ajili ya kuhamasisha na vitu kama hivyo. Lakini kati ya vitu ambavyo sisi shirika tumefanya ni kuwa karibu na mahakama na katika kuwapa utafiti wetu kwamba ukubwa wa tatizo ni nini, ukubwa wa tatizo ukoje, wahusika ni akina nani, changamoto ni zipi, ili Wao kama wao wanapokuwa wanaendesha hizi kesi jinai, wao wameshapata taarifa kwamba kumbe tatizo linasababishwa na 1, 2, 3. Lakini pia tunashukuru uwepo wa PCCB TAKUKURU hapa Mafia. Tumeshirikiana kwamba mwanzoni ilikuwa ni rahisi tu hizi kesi kumalizwa nyumbani, lakini wao sasa hivi wameenda hatua moja kusema kwamba kesi zozote zinazomalizwa, kesi hizi zinavyoripotiwa na kumalizwa nyumbani ni aina mojawapo ya rushwa. Kwa hiyo nao wanaingilia, nao wamekuwa na stake kwenye hili ambalo sasa hilo tunaweza tukasema kwamba kwa sisi kama shirika la ActionAid ndicho tunachotaka kuwepo na muunganiko wa wadau katika kutatua ile. Lakini sio hicho tu, tumekuwa na vikundi kati umoja, tumekuwa na mabaraza ya wanawake kwenye ngazi kila kijiji ambao ndio wanatoa taarifa, na ndio maana ukijaribu kuangalia taarifa za ukatili kwa miaka hii imekuwa ni mingi ukilinganisha na huko nyuma. Unaweza ukasema kwamba tatizo limekuwa kubwa. Hapana, tatizo lilikuwepo, inawezekana ni kubwa zaidi, lakini sasa hivi kasi ya kuripoti imekuwa ni kubwa kutokana na jamii kupata nini? Ama elimu. Yeah. Asante.
Basi hadi kufikia hapo, mpenzi mtazamaji wa YouTube channel yetu ya Haswa TV na Nyundo ya Haswa yetu ya leo inafikia hapa. Tunakushukuru sana mratibu wa ActionAid kanda ya Mafia kwa kushirikiana nasi na kutueleza haya ambayo yamejiri. Hata vile kwa ufupi, tutazidi kushirikiana zaidi na kueleza zaidi na zaidi haya mnayoyafanya. Asante na karibu tena.
Asante sana, asante sana ndugu mtangazaji.